Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Sheikh Shafii, kuanzia wiki hii nzima imekuwa ni wiki ambayo ukipita mitandaoni tunamuona mwanadada ambaye anajiita Bella, na alikuwa akitoa malalamiko mengi sana ambayo anakwenda kwa Sheikh Walid, yani kama picha ile ya kuchafua ule ukubwa na heshima ya Sheikh Walid alionayo katika dini, katika nchi yetu, lakini pia katika mji wa Dar es Salaam ambao alikuwa akiuongoza kwa Waislamu. Nadhani tumeiona Sheikh Shafii.
Mimi bato ni kuambie kitu kimoja, mi sio mfuatiliaji sana, lakini kuna baadhi ya nyakati na donoa donoa kusikiliza. Huu mkasa mkubwa sana unaonekana, na huu mkasa unachoonekana kwamba mpaka hatua hii imefika kwamba sasa anaamua bora liwalo na liwe. Lakini ukisikiza historia ya yule binti kwamba alishatembea sehemu nyingi kutafuta msaada wa ili jambo ili limalizike kwa amani. Maana yeye alikuwa anaitaka amani. Ndio maana ukisikiza katika historia yake alikwenda mpaka kwa mama yake, nilivyomsikia mwenyewe, sijui kama kweli au sio kweli. Alienda sijui akataka kupigwa kisturi, sijui akafanyaje. Nikasikia hayo maneno mengi anazungumza. Alifika mpaka huko BAKWATA akazungumza, sijajua imeshindikana vipi mpaka anaamua kulieka hadharani. Sasa shida iliyokuwepo kwamba yeye anasema kwamba hatujasikia upande wa pili wao wanasemaje, isipokuwa upande wa pili naona tu vijana mtandaoni ndo wanajibu hii haiwahusu, hii dabi hii haiwahusu, hii dabi tunataka tusikie mwenyewe muhusika anasemaje katika hilo.
Hata ipo vipi? Ni kweli ama sio kweli?
Yani kwa si kweli, hiko ndio kinachohitajika kusemeka. Na kama jambo hili likiwa sio kweli, kuna haja huyu dada kuchukuliwa hatua ili kulikomesha. Kwa maana Bi Aisha alipozingiziwa kazini, Mtume alishushiwa aya na Mungu akamwambia huyu Bi Aisha hajazini. Sasa leo ikifika mahala mashehe wanasingiziwa kwa jambo la zinaa, tutatambuaje ule uhakika wake ulivyo? Maanake tunatakiwa yule ambaye anayotuhumiwa na hizo shutuma aseme uhakika wake uko vipi, na ili kulikomesha sio kusema tu, hatua za kinizamu zichukuliwe kwa yule mwanamke. Manake lazima mahakamani huyu mwanamke apelekwe, ili mradi kule ndio haki itakapokuja kupatikana kwamba huyu mwanamke anasema kweli au huyu mwanamke anadanganya. Ukiendelea kubaki kimya kwa tuhuma ambayo iliyokuwa nzito ya staili hii bila kuonyesha kwamba unataka kufanya chochote, manake ni kuiaminisha jamii kwamba hili jambo linakwenda kuelekea katika ukweli, kwa sababu wale watu wanaokuja kulikanusha wanakuja kukanusha watu wa pembeni. Hausikiki kauli yako, haisikiki kauli ya ndugu yako.
Mwanadada anazidi kuongea.
Mwanadada naye anazidi kufunguka. Sasa kama anazidi kufunguka kwa watu wenye akili, sasa wanaanza kufikiri mbali, kama ili jambo lishafika namna hiyo, kwa nini huyu mwanadada anazidi kufunguka? Manake huyu dada kuna kitu anachokitafuta. Nini anatafuta? Huyu dada anatamani muende mahakamani. Yaani shida yake kubwa mpaka anasema maneno hayo, wewe ukasirike.
Yule dada
Mimi si ndo nakwambia we Bato, nakwambia maneno machafu, nataka wewe ukasirike. Baada ya kukasirika wewe unipeleke wapi sasa? Mahakamani. Huyu dada ndicho anachokitafuta. Sasa mkienda mahakamani, maana kila kitu kitakuwa wazi, na yeye anajisifu kwamba ana kila kitu, vitu vyote anavyo. Sasa upande wa pili ukishindwa kuenda mahakamani kwa ajili ya kusema huyu dada anadhalilisha, anatukanisha, tumvue ule ushehe sasa, twende tu kibinadamu.
Anatukanisha, anadhalilisha, anafanyaje, basi huu upande wa dada utaonekana umeshinda, kwa sababu unazungumza mambo ambayo mwenyewe hapingi. Bato mtu anakuzungumzia mambo alafu hayo mambo uyafanyaje, hauyapingi, alafu sio mambo ya kitoto, ni mambo makubwa sana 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 ya kudhalilisha. Sasa hili jambo watu wengi mitandaoni wanafikiri kutolewa kwa Sheikh Walidi kutokana na hii kadhia. Wanafikiri hivyo katika mitandao kwamba kutolewa kwa Walidi kunatokana na hii kadhia. Si kweli, kwa sababu BAKWATA hawajatuainishia kumtoa Walidi kunatokana na hii kadhia. Sasa hili ni jambo la kufikiri katika mtazamo wetu. Lakini kutokana na kadhia hii, kwa namna yule mwanamke anavyozungumza, inaonekana hata BAKWATA alilifika. Kama BAKWATA walimtoa Walidi kwa hii kadhia, kwa nini wasimtoe kipindi kile ambapo limefika kwao? Linaonekana sio jambo sawa linalosemwa na watu kwamba huyu hakutolewa kwa sababu ya hii kadhia, huyu ametolewa kwa sababu nyuma ya pazia kuna mambo mengine, inawezekana amekeuka sheria na taratibu za baraza. Kwa hiyo hili jambo kwanza lifutwe, kwa sababu hili sio jambo la leo, ni jambo la muda kidogo, ila sasa hivi ndio limezidi kutanuka. Lakini cha pili nacho tunatakiwa tulilaumu baraza. Baraza linatakiwa liwe na waandishi wa habari wanaotoa zile habari matamko, na wasikae kimya sana, kwa sababu baraza linalea Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu ukiwa Muislamu haimaanishi umnyime haki asiyekuwa Muislamu.
Kwa hiyo achaguliwe afisa habari wa baraza
Yes, ambaye anaweza akatupa hizi habari kwa uhakika wake. Kwa sababu umetazama namna yule sijui Juma na Musoma alivyokuwa anamtukana Sheikh Nurdin Kishki.
kabisa,
Sawa, matusi makubwa sana alimtukana, lakini Kishki alikaa kimya. Kwa sababu gani? Yule alikuwa anatoa tuhuma, hajamleta yule ambaye aliyefanyiwa kitendo. Na kama yule angemleta yule ambaye kuna mwanamke labda ndo kainuka anasema kweli mimi nilifanya moja mbili tatu, tukimwambia Kishki unapaswa kujibu hilo jambo. Lakini madhali huyu anatoka anakutukana tu, we usijibu chochote, kwa sababu hata huyo mtu anayemsema yuko wapi. Kwa hiyo huyu ameamua tu kukudhalilisha. Lakini tofauti kwa Sheikh, katokea mwanamke mwenyewe ambaye ndiye anatamka hayo maneno na nipo tayari kwa chochote anasema. Umeona ya maneno na anathibitisha.
anathibitisha hadi kadi ya kuzaliwa ya mtoto anaye.
Yes. Sasa tunatakiwa upande wa pili sasa utuambie na kutoa majawabu. Sasa ili narudi vipi BAKWATA bwana Bato? BAKWATA narudi kwa staili hii, wao ndo wanalea. Wakiacha mashehe wakiwa wanatukwanwa litakuwa tatizo. Kwa nini nakwambia litakuwa tatizo? Juma na Musoma alipokuwa anamshambulia shehe, sawa bwana, BAKWATA walihitajika mapema sana kumaliza ule mgogoro, kwa maana kumwita shehe na kumwita Juma, kukaa nao chini kumaliza. Lakini hata Walidi mwenyewe alipokuwa shehe wa mkoa, sikusikia kauli yake wakati Sheikh Nurdin anashambuliwa, sijasikia kauli yake. Kama mimi shehe wa mkoa nahitaji mola mbili tatu, kwa sababu ya mambo katika mkoa wangu kumaliza, hili linaleta ukakasi ndani yake. Lakini baada ya yale matusi tunamuona Juma na Musoma ameenda kwa mufti, wanakaa wanazungumza. Hili nalo linaleta picha mbaya. Kwa nini huyu akae naye sasa asiweze kumkataza kipindi ambacho anatoa nini matusi? Angeweza kukaa naye chini na kumwambia huo mwenendo hatu. Hili linaleta maswali mengi sana kwa watu wa nje. Kwa nini sasa hivi unakaa naye? Kwa hiyo kitendo cha kukaa naye, japo sio dhamira ya mufti, lakini tafsiri itakayojengeka nje itakuwa ni tafsiri mbaya.
Kwa unataka pengine hata mufti angemuita yule Bella na
Bato. Yes. Kwa sababu lilishafika kwao, walishindwa kulimaliza vipi? Kwa nini lisimalizike mapema likiwa kule BAKWATA? Likiwa kule BAKWATA lilitakiwa limalizike mapema kule kule kabla lijaenea kwa watu. Sasa walichokosea wao ni kumtumbua naye kumtumbua nani? Shehe, wakati hili tukio linaendelea.
Kwa hiyo sasa wao hawana dhamira ya hili tukio, lakini jamii ya mtaani itakuwa inafikiria hivyo, kwa sababu kwa nini mmemtoa mtu wakati akiwa katika hii skendo? Kwa hiyo inaonekana hii skendo ndiyo sababu ya kutolewa nani? Shehe, japokuwa sio kweli. Wao wamemtoa kwa sababu wanazozijua wenyewe kwamba haendani na mienendo ya baraza. Lakini nini cha kufanya kilitakiwa baada ya kuona skendo hii imetokea, kama mwanamme au sio bwana, au kama baraza tuseme, alitakiwa shehe kwanza ajiuzulu yeye mwenyewe kabla hajafanyaje, hajatolewa. Angejiuzulu kwanza kutokana na 1 2 3, na jiuzulu kwanza hii nafasi ili tuendelee mambo mengine. Lakini kwa sababu iliendelea na ametolewa, sasa inaonekana kwamba skendo kubwa ya huyu dada ndio imemfanya shehe, japokuwa BAKWATA wenyewe hawa. Ndio maana nasema natamani kusikia kauli ya BAKWATA, nini wanasema katika hili jambo, yani nini kinatakiwa kifanye au nini kilitokea kwa sababu wamesimamishwa watatu wote, tulitamani kusikia nini kilichofanyika, ikiwa wataona kuna ulazima wa kututoa mashaka. Lakini niwaambie, waliomteua ndio waliomtengua, sisi wengine ni wapiga kelele tu, tuseme tusiseme, wao ndo wameshaamua na wanaona kwa mujibu wa taratibu zao nini kwamba kinatakiwa kifanyike. Sasa hiyo hali ishatokea, lakini mi nataka nikwambie jambo, nifundishe Bato, watu wasilichukulie jambo hili ni Uislamu. Bato, unanielewa? Maana mi napata simu nyingi sana. Umeona Waislamu walivyo? Ndiyo, Muislamu na Uislamu. Uislamu unakataza jambo Muislamu anaweza kufanya, sio sababu ya kuutukana Uislamu. Huyo atakuwa ni Muislamu aliyefanya tukio linalokatazwa na dini ya Uislamu.
Kwa watu wasinasibishe na
Wasinasibishe tukio hilo na Uislamu, ikiwa kweli, siamini kama kweli, lakini ikiwa kweli wasinasibishe. Bato, ujue maisha haya kuna jambo unaweza ukazungumza gumu kidogo. Bato, dhambi, hakuna mwanadamu anayenusurika na dhambi isipokuwa ile mitume ambayo Mungu kailinda. Lakini sisi tulobakia wote lazima tutende dhambi. Inategemea tu kiwango cha dhambi ambacho tunashindana katika kutenda. Na ndio maana hata ukisoma katika Biblia 7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu mwenye haki atendaye mema asitende na dhambi. Ipo hiyo aya katika Biblia. Ukisema Yohana 1:8 wa kwanza inasema kwamba tukisema kwamba sisi hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu kwa yeye aliye mwaminifu atatuondolea zile dhambi. Kwa hiyo dhambi itatendwa, dhambi itatendwa, isipokuwa dhambi itakapokuja kudhihirika kama ya zinaa na ikifahamika kwamba wewe umeoa umezini, basi utapigwa mawe hadharani mpaka kufa. Lakini ile dhambi ikiwa haijafahamika, unatakiwa ulete toba wewe kwa Mungu wako. Ndio maana Mungu anasema walladhina, na wale ambao wanafanya uchafu, sawa bwana, Wanafanya uchafu alafu wanadhulumu nafsi zao, dhakarullah, huwa wanamtaja sana Mungu, wanamuomba msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Ameshafanya kosa, anarudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Kwa hiyo huyu sasa anakuwa ametubu kwa Mola wake. Kwa hiyo kumsema mtu kafanya dhambi ni tatizo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye asiyefanya dhambi. Na ndio maana hata wakati wa Yesu ilifika mahala watu wanasema huyu kazini tunataka tumpige. Yesu aliwaambia, nani katika nyinyi hajawahi kutenda dhambi ampige? Hakuna hata mmoja alinyanyua mkono na kusema kwamba yeye atafanyaje, atampiga. Kwa hiyo dhambi kwa mwanadamu kutenda, haijalishi ina ukubwa wa aina gani, dhambi kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida kutenda, isipokuwa unatakiwa utubu na utubu kwake, manake hutorudia tena ile dhambi. Sijui unanipata? Kwa hiyo ni kitu kawaida cha mwanadamu kutenda dhambi. Na ikiwa yule mwanamke anamsingizia shehe, kuna hukumu yake naye katika Uislamu inatakiwa kutolewa na ushahidi wake hautokubalika. Kwa hiyo hapa hili jambo bwana Bato limekaa jambo baya, limekaa vibaya.
Isipokuwa tunahitaji kuona upande wa Sheikh Walid wao unasemaje katika hili. Kuendelea kukaa kimya manake kuzidi kuipa jamii ukweli kwamba hili jambo limetendeka. Kwa hiyo linatakiwa limalizwe, na kumalizwa kwake vyombo vya sheria vipo ambavyo tunaweza tukalimaliza. Ushahidi ule upatikane kwamba hili jambo shehe anasingiziwa. Tukisema tuliache tu hivi na yule mwanamke kila siku anafanyaje? Anasema basi BAKWATA ichukue jukumu la kumzuia yule binti asiendelee kudhalilisha na kutoa matamko ambayo, kutoa mambo ambayo inawezekana jamii tukiyasikia yatakuwa mabaya, lakini lina ukakasi ndani yake.
Sheikh Shafi, juzi tulimsikia mwanadada ambaye ni mwandishi wa habari, anasema alizungumza naye, alifanya naye interview naye, anazungumzia Diva, na katika interview hiyo inaelezwa kwamba inathibitishwa au kuna uthibitisho ya kwamba aliwahi kuolewa yule mama Sheikh Walid, aliwahi kuwa mke wa ndoa wakaachana. Hii vipi?
Sasa mimi na kitu kimoja ambacho maishani mwangu, kama huyu alikuwa mke wa ndoa wakaachana, kuna shida?
Hakuna shida.
Kwa nini ije shida? Huyu si mke wa ndoa wakaachana, shida zitakuwepo, labda hamhudumii mtoto. Sasa hii ni tatizo? Sio tatizo. Bato umeoa mwanamke umemwacha, alafu wewe uhudumii mtoto, kuna tatizo la kuchafuliwa mitandaoni eh?
Hakuna. Hakuna.
Si nimekosea nitahudumia. Ukiona hivyo kuna yani mimi nilisikia nikasema sasa kama shehe alioa kuna tatizo gani?
Inawezekana labda pengine kwa inavyojulikana alivyozungumza Diva, kama kuna mtoto akiwa kama ana wasiwasi kama huyu mtoto ndio kwangu mimi au vipi, kuna namna ambavyo shehe anahitaji DNA ya mtoto,
Sasa Uislamu uko hivi bwana Diva na Nebato, Uislamu uko hivi sawa bwana.
alafu mdada yule kama na
Ikiwa unahisi kwamba yule sio mtoto wako, sijui umenielewa bwana. Uislamu kuna sheria za kufanya kuingia naye yule, sawa bwana, kwamba utakataa na sheria itakukubali. Hilo sioni mi kama kuna tatizo. Unajua tatizo lilokuwepo hapa Bato sio swala la mtoto. Tatizo kubwa ambalo watu wanalolizungumza, inaonekana kuna uchafu ndani yake. Bato, kukataa kulea mtoto sio ishu ambayo tutakwenda kuizungumza, ambayo eti itatustua masikio. Kinachozungumzwa hapa maana yake inaonekana watu wanavyoona kwamba shehe kafanya tendo ambalo halistahili na tendo ambalo labda litendo la kufanya labda zina ndo anasingiziwa hivyo. Lakini swala la kusema eti mimi nimeoa alafu mtoto huyu nimemtelekeza, hiyo ishu mbona ndogo sana Bato hiyo. Hawezi kuwa na tatizo kama hilo. Ndio maana nasema hapa lazima upande wa pili wamalize hili tatizo, sio kuwatumia kina Diva wala sio kuwatumia watu wa mitandaoni. Wao wenyewe wakae walimalize, wathibitishe ukweli uko wapi. Basi
kwa kwenu nyinyi sasa viongozi wa dini, mashehe, maustadhi, unadhani hii linatoa funzo gani hili ambalo limetokea Sheikh Shafi, kwa shehe mkubwa wa mkoa kuzungumzwa kama hivi mitandaoni ambayo inamhusu huyu mdada huyo, inatoa funzo gani kwenu nyinyi hasa viongozi wa dini?
wanawake unavyoamiliana na watu. Yapo maisha ukiamua kuishi kama vile umekusanya kusanya wanawake inakuwa shida sana. Unajua ukishakuwa na nyadhifa fulani, kuna vitu vinavyosababisha kitu fulani, achana navyo. Sasa ndugu yangu Sheikh Walid, sometime unamkuta kashika maiki, wanawake wamejaa, unaimba mara kapiga picha hivi. Ile kitu bwana, mimi mwenyewe siwezi kukubaliana nacho, kwa sababu ule uwadhifa mkubwa sana. Aliwahi kumsikia Abu Khaila sijui yule alitoa ile clip akanasema, unaona hivi vitu hivi vitakuja kuleta balaa, na kweli limekuja kutokea hili jambo, kwa sababu kishakuwa shehe wa mkoa kuna vitu, kishakuwa shehe tu kuna vitu vigumu sana kuamiliana navyo, unatakiwa kidogo vikae pembeni. Tatizo ambalo huenda wewe hujalifanya lakini likakutengenezea tatizo jingine. Wanawake ni hatari sana. Wanawake ni hatari sana. Ile sauti yako unavoimba tu wao huenda wakawa wanaumia, wanakutafutia mbinu.
Mwana Sheikh Shafi anavyozungumza tu basi yeye tayari anaumia na kutafuta mbinu kwamba
Kuna comment nazionaga Sheikh Shafi handsome. Sheikh handsome kweli.
sasa nina uhesamu gani mimi? Unaona, sasa inakuwa shida, unaanza kuona vile ili inakuwa tatizo. Unajua Mtume anasema ittaqu dunia wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnatin li bani Israil, jambo la kwanza lililokuwa fitna kwa wana wa Israeli kanat fi nisa, ilitokana na wanawake. Wanawake ni mtihani, ni mtihani mkubwa mno sana, tena ni mtihani sana. Unajua mimi nimeacha kuingia TikTok kwa sababu maalum. Yaani kuna mtu mmoja alinifanya mimi nisiingie TikTok. Unajua siku niko nyumbani, baada ya kuwepo nyumbani nimefungua TikTok ile, natazama ile TikTok, basi nasoma zile comment. Kuna mtu anasema kabisa, mimi nakupenda sana uwe mume wangu. Asa mimi mke wangu anatazama lile, afu yule mtu anarudia rudia tu yale maneno. Anarudia rudia tu yale maneno.
Mke wako anaona.
Afu huyu vipi huyu? Yaani sasa inaonyesha kama labda mimi najuana naye bwana. Ase basi toka siku ile yani TikTok mimi nikigusa tu nimetoka dakika 5 nimetoka. Yaani nikishaona tu unapatikana basi mimi natoka.
Sio
Sasa hii shehe bato ni shida kweli kweli katika jambo hili. Kwa hiyo bwana, mimi niwahusie viongozi wa dini, ule ukaribu wa vitu ambavyo vitaleta shubha, embu tuwachane nao. Sawa bwana, kwa sababu sisi mashehe tunapoharibika basi jamii itaharibika, sio bwana? Samaki wakitaka kuoza tunawatia chumvi ili wasioze. Sasa je, chumvi yenyewe ikiharibika tutatia nini ili isiharibike? Sasa ndo sawa sawa sasa na mashehe. Unapoweza kulifanya jambo shehe la miaka 15 nyuma, basi kuna kitu ukifanya linakumbushiwa yule Shehe Shafi, shehe mwaka fulani amkumbuki yule alifanya, utafikiri milango ya toba kwangu imefungwa vile, au labda mimi mkamilifu sana. Hapana. Kwa hiyo niwahusie viongozi wenzetu wa dini, tufanye jambo kwa utaratibu mzuri na tufike mahala kwamba tufanye miiko ya dini inavyotaka.
Ifike mahala ya kwamba tufanye miiko ya dini inavyotaka. Sheikh Shafi amemaliza hivyo. Sheikh Shafi, shukran sana bwana. Kuna lolote la kuongezea?
Mimi nasema tuache kuwadhalilisha mashehe, yani tuwastiri. Tuwastiri mashehe kwa aibu nini, tuwastiri sana.
Kwa hiyo hata yule mdada amekosea.
Kakosea sana pakubwa kujitoa hadharani, manake ile imefika mara bato kwamba liwalo na liwe. Ndio maana nataka upande wa pili kusikia wao wanasemaje. Asante sana.